Wadi hii ilikuwa imejaa pomoni, lakini hii leo vitanda vimebaki vitupu. Waliosalia hapa ni wale wasioweza kulipa ada za huduma za matibabu walizopokea.
Mguu inauma sana, hawajanihudumia kitu yoyote, na inatakana nipelekwe hospitali ingine na hakuna mtu yoyote mwenye ananikujia.
Msimamizi wa hospitali hii Daktari David Wanikina kupitia notisi aliwaomba walio na wagonjwa wao kuwachukua au kuwahamishia hospitali nyingine. Betty Chebet ni mmoja walioshindwa kuondoka kutokana na ukosefu wa deni wa shilingi 5,000. Wengi waliathirika walilaumu domo la kisiasa la BBI kwa masaibu hayo.
Nimekaa tangu tarehe 29 mpaka nimefutwa juzi tarehe 7, bili imetoka shilingi 10,000. Haki nimeshindwa, sijui nitafanya aje.
Wacha tusefu maisha ya mtu kuliko hii maneno ya BBI. BBI tunaweza iweka kando kidogo.
Bluma Foster anasema mjukuu wake yuko katika chumba cha watoto waliozaliwa, akiomba serikali kuu kusuluhisha mgogoro unaendelea na wauguzi na madaktari ili kutoyatia maisha ya malaika hawa hatarini.
Sisi tunaomba tu wawache kama hivi vitoto vidogo hivyo, hakuna vile tutavitoa. Tumeshindwa jinsi tunatoa, tunavibeba aje? Hawa watoto wako kwa oxygen, tunawatoa wapi? Tunawatoa, tutawabeba aje? Tunavipeleka wapi?
Afisa husika katika kaunti anasema hawakuwa na afua nyingine kutokana na kulemazwa kwa shughuli.
A solution will be found soon because we believe that the national officials are negotiating with the national government, and we believe that a solution will be found because this is a situation that cannot continue for too long because one life is too many.
Mwenyekiti wa muungano wa madaktari mkoa wa Magharibi, Daktari Anthony Akoto, amewataka wanasiasa kukoma kuingiza siasa katika masuala ya wahudumu wa afya na kuwa iwapo maslahi yao hayatazingatiwa basi hawana budi kujiunga na wauguzi katika mgomo.
Iwapo tarehe 21 mambo yale tumeangazia yatakuwa hayajazungumziwa na serikali haijawajibika vikamilifu, tarehe 21 Disemba sisi kama madaktari tutaungana pamoja na wale wafanyikazi wengine katika mgomo, na itakuwa mgomo ambao serikali haitaamini.
Sisi tunaomba rais wetu tukufu wetu atusaidie, alipe wauguzi warudi kazi.
Wangesikiliza matakwa ya madaktari, matakwa ya wauguzi na wafanye vile wanafanya, kwa sababu hapa wanacheza na maisha. Serikali ni kama inacheza na maisha ya wananchi.
Kwa kawaida hospitali hii huwa na wagonjwa zaidi ya 100, lakini kwa leo inasalia kuwa mahame, wengi wao wakiwa wameruhusiwa kwenda nyumbani, lakini wachache hawawezi pata ada za kulipa. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.